Za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV. Hii ni Dunia Duara inayokuletea mkusanyiko wa habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Jina langu ni Teresa Mbulumi, karibu. Tukianza na habari za kitaifa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali itaendeleza mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia na haitavumilia aina yoyote ya ukatili wa kijinsia utakaofanywa na mtu yoyote hapa nchini. Tupate taarifa kamili.
Akizindua kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili, Waziri Mkuu Majaliwa amesema kuwa Rais Samia Suluhu Hassan ameweka bayana msimamo wake na kusisitiza umuhimu wa kubadili fikra na kufanya harakati zote kwa ushirika kati ya wanaume na wanawake ili kujenga jamii yenye amani, upendo na usawa.
Sema, ewe mwananchi, komesha ukatili wa kijinsia sasa. Kauli mbiu hii ni muhimu sana na inatupa jukumu sisi sote kwa kutafakari wajibu wetu kama kizazi kinachoamini na kuthamini usawa wa kijinsia. Lakini kauli mbiu hii inasisitiza umuhimu wa ushiriki wa kila mmoja wetu ili kupata mafanikio katika kupinga ukatili wa kijinsia. Tunatamani kuona Watanzania, wanaume, wanawake, wenye hali zote, matajiri, wasiokuwa nacho, walemavu, watoto wadogo.
Waziri Mkuu Majaliwa amesema Tanzania kwa kushirikiana na mataifa mengine itaendelea kuadhimisha kampeni hiyo ya kutokomeza kabisa vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia na kuitaka jamii ijenge msukumo wa kuhakikisha kila mtu anapaza sauti na kuchukua hatua ya kuzuia na kutokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia ikiwemo ukatili wa kingono baina ya wenza, ubakaji, mimba na ndoa za utotoni.
Inatoa msukumo wa kuhakikisha kuwa kila mtu katika nafasi yake anapaza sauti na kuchukua hatua ya kuzuia na kutokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia, hususan ukatili wa kingono kama vile rushwa ya ngono, ukatili baina ya wenza, ubakaji, mimba na ndoa za utotoni na aina zote za ukatili wa kijinsia ambapo waathirika wakuu wa vitendo hivi huwa ni wanawake, watoto, wazee na watu wenye ulemavu.
Aidha, ameitaka Wizara ya Afya kuimarisha mifumo ya utoaji wa taarifa za ukatili katika ngazi zote na kusimamia utekelezaji wa sera na sheria, hususan sheria ya ajira na mahusiano kazini ya mwaka 2004, na kuwaasa wananchi na wadau wa masuala ya jinsia kushirikiana na serikali katika kuwekeza katika afua za kutokomeza ukatili wa kijinsia. Sofia Mwilawa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amesimamisha zoezi la ubomoaji wa nyumba zilizojengwa katika eneo la Wizara ya Ardhi Mbweni Mpiji na kuagiza wataalamu wa ardhi wa mkoa huo kuzungumza na wananchi waliovamia eneo hili ili kupata suluhu. Taarifa ya Sofia Malaki inasomwa na Shakira Mtambo.
Novemba 22, nyumba 59 zimevunjwa chini ya ulinzi wa jeshi la polisi na wakazi 159 wamepoteza makazi yao baada ya kujenga katika eneo hilo kinyume na utaratibu. Makalla ameyasema hayo baada ya kufika katika eneo hilo akiongozana na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa huo na kujionea hali halisi, ambapo amewataka wananchi hao kutoendeleza ujenzi katika eneo hilo wakati timu ya mkoa kutoka kitengo cha ardhi ikiagizwa kufika katika eneo hilo ili kuzungumza nao.
Nisisikie fujo sasa, sawa? Sawa. Muwe tu wapole, tushirikiane, tulifanye vizuri. Wataniletea taarifa, mimi ndo nitakaye kuja baada ya taarifa yote, ndo nitakuja kutoa tena tamko lingine hapa. Sawa. Msiwasikilize watu wengine, ni wapotoshaji. Mwingine anaweza akachochea fujo huku, kumbe yeye anakaa Mabwepande. Kwa hiyo nyinyi ndio wenye hatima hili eneo.
Awali, kamishna wa ardhi mkoa wa Dar es Salaam Mhandisi Idrisa Kayela ameeleza historia ya eneo hilo, huku mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe pia ameelezea hatua zilizochukuliwa na uongozi wa wilaya hiyo.
Kwenye eneo. Lakini cha pili kwamba kuondoa beacons Yani beacons, maana hapa watu walikuja, maafisa wa serikali walikuja kunini kupima. Beacons zikaanza kuvunjwa, lakini pia nyingine zikaanza kutolewa kutoka ardhini pale sehemu zilizopandwa. Hilo pia ni kosa la jinai, na kosa hilo pia linaweza kupelekea mtu aliyofanya akapata kifungo cha zaidi cha kisichozidi miaka 2. Lakini cha mwisho kabisa, tunapenda wananchi kuwashauri kwamba kuvamia maeneo ambao maeneo ni ya serikali kutaweza kuwa na gharama kubwa kwako, kutaweza kuwa na gharama kubwa kwa mali yako. Kwa hiyo nawasihi wananchi msivamie kwenye maeneo ya serikali.
Cha kwanza, kama serikali tunawathamini wananchi. Niliwaomba wizara kwamba kabla ya kufanya chochote kile, twende tukaongee na wananchi sisi kwanza, tuwakute pale, tuzungumze nao na kutoa elimu ili waweze kufahamu. Kwa hicho kikao niliwaomba wizara na wakakubali na tukaja mpaka hapa. Kuna maoni ambayo wananchi waliyatoa, kwa sababu sisi serikali kwa kweli sisi ni wazazi na wote hawa ni wananchi wetu. Ni kweli wamekuwa katika eneo hili isivyo halali, kinyume cha sheria, na serikali ishalipa fidia. Sisi kama serikali ya wilaya tuliomba wizara kwamba wakati waendelea kupima, hata kama kuna wengine ambao wamekutwa humu ndani, basi baada ya kupima waangalie tu taratibu kwamba wale ambao katika eneo hilo hata kama ni labda ni 100%, basi wale apata 20% au 30% kutokana na wizara itakavyoona, kwamba asiondoke kapa hata kama ameingia kinyume na sheria. Sasa ile ilikuwa ni uzazi tu kwamba wako huku ndani, na mimi niliongea nao wakawa wako tayari. Tulifanya kikao sehemu moja ndani pale juu hivi, wakawa wako tayari kwamba kupisha serikali ifanye upimaji.
Nao baadhi ya waathirika uvunjaji huo wamekiri kuvamia eneo hilo na kuiomba serikali kuwasaidia ili kupata umiliki wa ardhi katika eneo hilo baada ya kukamilika kwa zoezi la upimaji.
Katika upimaji huo waliokuja kupima, tukamwambia sisi tuko tayari, upime, tuko tayari. Hata kama itakuwa siku ya mita hawezi kujua sasa hivi itakuwa shilingi 4,000, 5,000, lakini kutokana na viwanja vyetu sisi najua hakuna atakayezidisha hapo viwanja kufikia siku ya mita 5,000 au 4,000.
Pata makazi ya kukaa. Sasa bahati mbaya tunaambiwa tutoke. Yaani nilikuwa naomba mtusaidie.
Kwa ridhaa ya mkuu, tunaomba tu tusaidie kulingana na sisi wenyewe ni wanadamu na tupo hapa. Ukija usiku huku utajionea mengi, kwa sababu wakazi wanalala nje kulinda vyombo vyao, wamewasha vitaa, ni huruma kwa kweli. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie kwa jicho la huruma.
Eneo hilo la Mbweni ni mradi wa viwanja vya serikali ulioanza mwaka 2003. Shakira Mtambo, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Mwenyekiti wa Chama cha Taifa cha Watu wenye Ulemavu CHAWATA, Hemed Abdallah, amesema jitihada za makusudi zifanyike ili kuwakomboa watu wenye ulemavu kiuchumi, hasa katika kupata ajira ambapo imekuwa vigumu kwao. Ashura Ngwai na taarifa zaidi.
Akizungumza hii leo mara baada ya kushiriki kipindi cha Mlimani Asubuhi kuelekea maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru, Abdallah amesema watu wenye ulemavu wanakabiliwa na changamoto nyingi za kiuchumi na kuishauri serikali kuiangalia upya namna ya kuwasaidia na kujikwamua.
Chama hiki nia, lengo na madhumuni ya kuanzishwa kwake kwanza ni kuwa msemaji wa masuala yote yanayowagusa watu wenye ulemavu nchini. Lakini pia kama chama lengo lake ni kuhakikisha kwamba linamkomboa mtu mwenye ulemavu katika nyanja zote zile za kielimu, kiutamaduni, kisiasa, ili kuangalia kwamba ni namna gani kwamba maisha ya huyu mtu mwenye ulemavu yataweza kuboreka. Lakini pia ni kuangalia kuwakomboa kiuchumi, kwamba namna gani watu wenye ulemavu pale popote pale walipo wanaweza wakafaidika na rasilimali za nchi, kwa maana kwamba chama kama chama au kuwatafutia wafadhili, wahisani, wasamaria wema ili kuweza kutatua zile changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili, kwa sababu chama kama chama pamoja kwamba malengo yake ni makuu hayo, lakini kila siku wanasema kama chama hatuwezi kumaliza matatizo yote ya wanachama wetu bila kushirikiana na wadau mbalimbali wengine wa kimaendeleo.
Mwenyekiti huyo wa CHAWATA amesema licha ya serikali kutekeleza miradi mbalimbali ya kuwakwamua wenye ulemavu ikiwemo ile kuwatengea 2% za mapato ya halmashauri, lakini bado wanakabiliwa na changamoto kubwa kama kupata huduma bora za afya na mazingira mazuri ya kupata elimu bora.
Wito kwa serikali, hivi vyama vyetu na wanachama wetu, kadri siku zinavyokwenda, sisi kazi yetu ni kupaza sauti. Kazi ya vyama ni kuwasemea wanachama, lakini wanachama nao wenyewe kazi yao pia ni kusema kwa viongozi, sisi viongozi wao, lakini pia ni muunganiko baina ya sisi na wanachama kuiambia serikali, na kila siku huwa tunasema, na mimi kila siku nasisitiza kwamba serikali ndiyo baba ndiyo mama. Kwa hiyo hatuwezi kumsema mtu mwingine, hatuwezi kumuomba mtu mwingine. Hata tukifanya hivyo ni kwamba inakuwa ni namba mbili, lakini namba ya kwanza ni serikali. Kwa serikali yetu niseme tu kwamba kwanza vyama vyetu hivi vya watu wenye ulemavu ni muda mrefu sana serikali imeacha kutoa ruzuku. Na ruzuku ndiyo imekuwa ikisaidia vyama hivi kuweza kujiendesha, pamoja kwamba hiyo ruzuku yenyewe pia sio haikidhi kwa 100%, lakini angalau.
Ashura Ngwai, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shirika la Viwango Tanzania TBS limezindua mashindano ya uandishi wa insha kwa wanafunzi wa elimu ya juu ikiwa ni mkakati wa kuelekea maadhimisho ya viwango barani Afrika. Akley Mkumbata na taarifa zaidi.
Katika uzinduzi wa mashindano ya 9 ya uandishi wa insha ASO kwa ngazi ya kitaifa kwa wanafunzi wa elimu ya juu, ikiwa ni moja ya sehemu ya kuelekea maadhimisho ya siku ya viwango Afrika, kwa niaba ya mkurugenzi mkuu Injinia Johannes Maganga, mkurugenzi wa upimaji vigezo, amesema kuwa wanafunzi watakuwa mabalozi kupitia insha watakayoandika kwa ajili ya kuelezea manufaa ya viwango katika ngazi za uchumi.
Katika kusherehekea siku ya viwango Afrika kwa mwaka 22, Shirika la Viwango Tanzania limeandaa shughuli mbalimbali ikiwemo uandishi wa insha kwa wanafunzi wa elimu ya juu, kutoa elimu kwa maafisa wa serikali za mitaa TAMISEMI kuhusu masuala ya viwango na kuandaa warsha, semina zitakazowahusisha wakuu wa taasisi ili kuwapa elimu juu ya viwango vya mifumo ya kimanagement kama ISO 9001 ambayo ni Quality Management System, ISO 14000 ambayo ni Environmental Management System na nyinginezo, ili kuwezesha taasisi zao kutoa huduma zinazokidhi viwango vya kitaifa. Mikutano hii yote itapangiwa utaratibu rafiki ili wadau mbalimbali wa taasisi nchini wapate fursa ya kushiriki.
Kwa upande wake, Hamisi Mwanasala, meneja mafunzo na tafiti kwa niaba ya mkurugenzi wa uandaaji viwango, amesema kuwa jukumu la kuzingatia viwango na ubora ni la kila mmoja, hivyo tunapaswa kuzingatia kutolewa kwa bidhaa na huduma bora kwa jamii.
Madhumuni makubwa ya uanzishaji wa ASO ni kuona kwamba inasimamia mikakati ya uwianishaji wa viwango kwa nchi za Afrika pamoja na mifumo ya udhibiti wa ubora, conformity assessment, na kanuni zake kwa maana procedures, lengo likiwa kupunguza vikwazo vya uendeshaji wa kibiashara baina ya nchi za Afrika, lakini vile vile nchi moja moja ya Afrika na dunia, na Afrika kama continent na dunia wote. Tunajua sekta ya madawa na vifaa tiba ni sekta muhimu sana ambayo inahatarisha maisha ya binadamu kama haitatumia na kufuata ipasavyo matakwa ya viwango husika. Kwa upande mwingine, kauli mbiu ya mwaka huu inatukumbusha kama taifa kuongeza kasi kusimamia sekta ya vifaa tiba na madawa ili tuweze kupambana na maambukizo ya Uviko 19 pamoja na magonjwa mengine ya mlipuko kwa wakati ujao. Tukumbuke kuwa ugonjwa wa Uviko 19 umeshambulia na kusababisha madhara Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Hivyo, maadhimisho haya yatatutaka kuongeza nguvu katika kukuza uchumi wa viwanda.
Aidha, Nasra Hussein, kaimu mkuu kitengo cha mazingira kwa niaba ya meneja wa viwango, amesema kuwa kauli mbiu ya mwaka huu inatuelekeza katika kutafakari mchango wa viwango katika kuendeleza uchumi wa viwanda, hasa kwenye sekta ya madawa na vifaa tiba.
Dhahiri kwamba kauli mbiu ya mwaka huu inasisitiza malengo ya maendeleo endelevu, yaani SDGs, ambayo yana lengo la kushughulikia usawa kwenye jamii, kukuza uchumi endelevu na kupunguza kasi ya mabadiliko ya tabia nchi.
Ili kuyafikia malengo hayo, inahitajika ushirikiano wa mashirika ya umma na binafsi na matumizi ya zana zote zilizopo ikiwa ni pamoja na viwango vya kimataifa na udhibiti ubora. Vita vikali dhidi ya janga la Uviko 19 linaloendelea duniani kote lilifichua ulazima wa kushughulikia malengo endelevu ya dunia, yaani Sustainable Development Goals, kwa njia inayojumuisha ili kuimarisha jamii zetu, kuzifanya kuwa thabiti zaidi na usawa zaidi. Hivyo tunaomba mjiunge nasi kwenye dira hii inayothibitisha umuhimu wa malengo endelevu ya dunia, yaani Sustainable Development Goals, ili kujijenga vyema zaidi.
Kauli mbiu ya mwaka huu ni jukumu la viwango katika kukuza sekta ya madawa na vifaa tiba Afrika kufikia kujitegemea na ustahimilivu katika kupambana na Uviko 19 na magonjwa mengine ya mlipuko wakati ujao. Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamekuwa na maoni tofauti kuhusiana na tamko la serikali kuwaruhusu wasichana wanaopata mimba kuendelea na masomo kupitia mfumo rasmi. Wakizungumza na Mlimani kuhusu tamko hilo lililotolewa na Waziri wa Elimu Profesa Joyce Ndalichako, wengi wamepongeza hatua hiyo, huku wengi wakitaka uwekwe utaratibu ili kudhibiti wasichana wasipate mimba kwa uzembe wao.
Ni mkazi wa Sinza, ni mfanyabiashara katika hili soko la mawasiliano. Kiukweli hawa watoto wetu wanaosoma shule wanatutia simanzi sisi wazazi wao, kwa sababu mzazi unajitolea kumsomesha mtoto wako shule ili afike mbele, asije akawa na maisha kama haya nilokuwa nayo mimi sasa hivi. Lakini watoto wetu mara nyingi huwa wanadanganywa na nyie kina baba. Hawa kina baba wanadanganya watoto kwa kuwadanganya chipsi, soda, juisi na nini. Kunakuwa na mwingine hajui ya kwamba mwisho wa siku itakuwaje. Unaona? Anakwenda anafanya lile tendo, mwisho wake anakuja anapata ujauzito. Akienda kumwambia yule muhusika, muhusika anaruka. Sasa pale anaporuka na mtoto anajikuta tayari kashaharibikiwa, anakuwa tena hana jinsi. Mzazi unaumia, mtoto anakaa nyumbani mpaka anajifungua, anaona sasa kile kimbembe cha kukaa nyumbani, anaona afadhali kumbe ningekuwa shuleni ningesoma, labda maisha yangu au ndoto zangu zingeweza kuendelea kusonga mbele. Lakini sasa anajikuta kuna mtoto kajifungua, anatakiwa kuhudumiwa. Pale nyumbani maisha yenyewe ni duni. Sasa ndo pale unamkuta anaanza kumgasi mzazi ya kwamba mimi nataka kurudi shule, nataka kurudi shule. Unaona? Huyo ni yule mwanafunzi ambaye amelifanya lile jambo kwa makusudi. Wale ambao wanaofanya kwa bahati mbaya, sawa, serikali inaweza ikawaangalia, lakini je, hiyo serikali tunaoitupia maneno kila siku, serikali iangalie, itawaangaliaje? Kwa sababu kuna mwanafunzi mwingine ndiyo kafanyiwa vile kibahati mbaya, serikali itamwangalia arudishwe shule. Sasa je, na yule mwingine akiona mwenzie karudishwa shule, naye si ataumia? Na kwamba kwa nini na mimi sirudishwi shuleni kama alivyorudishwa mwenzangu? Kwa hiyo hapo inatubidi sisi wenyewe wazazi, wewe mwanamme, wewe mwanamke, jamani tushirikiane kuwalea hawa watoto wetu. Baba, unapomwona mtoto wa mwenzio uone kama ni mtoto wako. Ingawa maisha sasa hivi yamebadilika, kina baba mpaka mtoto ulomzaa mwenyewe bado unamtamani. Yaani hii kitu inauma, lakini ndo tunashindwa kusema, yani tunashindwa kufanya. Sijui ndo Mungu anatuwekea ndo tunaenda mwisho wa dunia au namna gani, sielewi kwa kweli. Lakini kwa kweli serikali tunaomba angalieni mabinti zetu wanakaa nyumbani ndio wamepata ujauzito, lakini wengine bado wanatamani kusoma ili wajiendeleze kimaisha. Mfano mimi ninao, kuna mtoto ambaye amepata ujauzito kwa kubakwa, jamani, ana miaka 16. Lakini anakwambia bado mimi nahitaji kusoma, nipelekeni hata shule nyingine yoyote nikasoma ili mradi nipate elimu yangu. Hii ilikuwa kama bahati mbaya, kwa sababu alitaka kutoa mimba, tukamwambia usitoe, huwezi jua Mungu kakuandikia nini. Unaweza ukaitoa, matokeo yake ukaja ukafa, au matokeo yake ikawa ndio umekiharibu kizazi chako. Kweli hajatoa hiyo mimba, amejifungua, sasa ndo anadai ya kwamba nipelekeni shule yoyote mimi nikasome. Kama mzazi wake anaumia, anashindwa, sasa afanyeje? Na hali ya maisha sasa hivi inazidi kuwa ngumu.
Maoni yangu mimi kuhusu tamko hili aliyolitamka Mama Ndalichako, sawa, lakini mtoto endapo ajifungue miaka 2 akasome, ina maana atakapoenda kusoma huyu mtoto atamwachia nani? Au serikali inaruhusu abebe na mwanaye aende naye huko shuleni? Kwa mimi mzazi, kama mimi binafsi, binti yangu akizaa, kama atafanya upumbavu wa kuzalia shuleni akasome na huyo mtoto wake, siwezi kumlelea mtoto tena.
Na mimi nataka kuuliza oni jingine, je, huyo bwana aliyempa mimba naye anatakiwa kuendelea na masomo? Si wakalee na mtoto wao wakasome naye? Kwa mimi siliafiki hilo kwa kweli. Kwa sababu siliafiki mabinti watazaa hata kama atakapofika darasa la 5 ataamua tu kwamba ngoja sasa nizae, serikali imesharuhusu ukishajifungua baada ya miaka 2 unaenda shule. Kwa maana hiyo watoto watazaa sana. Ni bora tu. Ndio maana kwa sasa japo wanazaa lakini sio watoto wengi sana. Mimi ninachowashauri tu wanafunzi, kwa nini asiwe mvumilivu kama wanafunzi wenzake, akasubiri, akaachana na mimba za utotoni, atakapokuwa mtu mzima ndo akazaa. Mimi ushauri wangu ni huo. At least huyu mtoto anayebakwa tunaweza kusema kwamba yule kaonewa. Lakini kuna mtoto mwingine anayefanya makusudi, anayebakwa, lile linaonyesha kabisa kwamba huyu kabakwa. Yawezekana yule hataki rudi shule sawa. Hata mimi kama ni binti yangu kabakwa akiwa mtoto mdogo, naweza nikamlelea mtoto, lakini sio anayejitambua hajabakwa nimlelee mtoto. Kwa mimi binafsi siwezi.
Losiara Kisiri Liza. Mimi kwa maoni yangu kuruhusiwa wanafunzi waliobeba ujauzito wakiwa shule za msingi, wakibeba ujauzito warudi shuleni ni sawa. Waziri wa elimu yuko sahihi, na mimi kwa maoni yangu nasema niko sahihi. Waendelee na masomo ili vile vipaji vyao viendelee kuendelea kuwepo. Na washauri wasikate tamaa, kwa sababu bado vipaji vyao vikiendelea vitaendelea kuwa baadaye akiba, baadaye kuwa viongozi, kuwa watendaji. Kwa hiyo mimi naomba waendelee, wasikate tamaa.
Tamka ukweli litatusaidia na sisi wanyonge, kwa sababu kuna watoto wengine wanafanya vile kwa shida, watoto wengine wanafanya kwa makusudi, wale wenye uwezo. Sasa wale wasiokuwa na uwezo wanafanya kwa bahati mbaya. Mwenyezi Mungu na kampa uwezo huyo nani waziri, nashukuru angalau waendelee na masomo. Analea mwanae kwa sababu atalea na akili timamu. Kama kweli mimi nilifanya kitu bahati mbaya, sasa hivi nirudi shuleni nini nikasome. Na wapo hao wana nia kama hiyo. Tunamshukuru waziri kwa uamuzi wake aliotoa. Ashauri kweli ataona aibu kurudishwa katika shule ile. Tunachoomba kama wanataka warudie, kurudi shule ile aliyosoma mpaka kakaa kalea arudi tena ile sio rahisi. Inachotakiwa ili mradi naye ajisikie, wamuhamishe shule. Kama hivi alisoma Mugabe, wampeleke hata Mapambano, ili mradi angalau atoe hiyo aibu, kwa sababu kule wataona kama wageni wale hawamjui.
Na sasa tuangazie habari za kimataifa. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed ameungana na wanajeshi wa serikali kupambana dhidi ya waasi wa Tigray na washirika wao wanaodaiwa kuteka miji kadhaa nchini humo. Sofia Mwilawa na mkusanyiko wa habari zaidi.
Shirika la habari la serikali FNA limeripoti kuwa Ahmed amekwenda katika mstari wa mbele kupambana na waasi na kwa sasa madaraka nchini humo yanashikiliwa na naibu waziri mkuu Demeke Hassen. Msemaji wa serikali Legesse Tulu katika mkutano na wanahabari ameeleza kuwa baadhi ya majukumu ya serikali sasa yatatekelezwa na naibu waziri huyo. Siku ya Jumatatu, Abiy Ahmed ambaye pia ni mwanajeshi aliandika kwenye ukurasa wake wa Twitter kuwa wakati umefika wa kuwa mstari wa mbele na kuongoza mapigano dhidi ya waasi wa Tigray. Mwezi uliopita waasi wa Tigray na washirika wake walitishia kupambana mpaka jiji kuu Addis Ababa na wamekuwa wakifunga barabara za kuelekea kwenye bandari ya Djibouti. Kuendelea kwa mapambano ya kijeshi nchini Ethiopia kuna athiri jitihada za kupata suluhu ya kisiasa kwa pande mbili, kwa mujibu wa mjumbe wa Marekani Jeffrey Feltman ambaye amekuwa nchini Ethiopia. Maelfu ya watu wamepoteza maisha tangu mwezi Novemba mwaka uliopita baada ya kuzuka kwa mapigano kati ya jeshi na waasi wa Tigray. Na kwingineko nchini Sweden, waziri mkuu wa kwanza mwanamke kuwahi kushikilia wadhifa huo nchini humo amejiuzulu ndani ya saa chache tu mara baada ya kuteuliwa. Magdalena Andersson mwenye umri wa miaka 54 alitangazwa kama kiongozi hapo jana, akichukua nafasi ya waziri mkuu aliyeachia madaraka Stefan Löfven baada ya kukaimu kwa takriban miaka 7. Siku ya Jumanne wabunge walipiga kura za kumchagua Andersson, ambapo wabunge 117 walimpa kura za ndio, 57 hawakupiga kura na 174 hawakumchagua. Andersson amejiuzulu kutokana na wabunge kushindwa kupitisha bajeti yake na kuunga mkono kwa kuipigia kura bajeti iliyopendekezwa na chama cha upinzani ambayo ilijumuisha mpango wa mrengo wa kulia zaidi wa kupinga uhamiaji. Hivi karibuni mwanamama huyo alipewa jina la Tingatinga na kituo cha televisheni kiitwacho STV huko nchini Sweden kutokana na kujijengea kwake sifa ya kuwa mkweli na mwenye misimamo mikali. Sofia Mwilawa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na taarifa hii inatukamilishia habari za kimataifa. Tuelekee mapumziko mafupi na tukirejea tutaangazia habari za michezo.
Kila Mtanzania ana haki ya kuila keki ya taifa. Je, unajua namna ya kuipata na kuila? Jiunge na Mlimani TV katika mijadala ya kiuchumi na wataalamu wa sekta hiyo pamoja na wajasiriamali. Ni Keki ya Taifa kila siku ya Jumatatu saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
Tumerejea tena na sasa tuangazie habari za michezo. Baraza la Michezo la Taifa BMT limetangaza uchaguzi mkuu wa viongozi wa shirikisho la mpira wa kikapu TBF utakaofanyika Disemba 30 mwaka huu. Akitangaza uchaguzi huo, kaimu mkuu wa kitengo cha uhusiano wa BMT Najaha Bakari ameeleza sifa za wagombea pamoja na gharama za kuchukua fomu kuwania nafasi mbalimbali.
Baraza la Michezo la Taifa kama wasimamizi wa michezo nchini, tunapenda kusimamia pia kwamba viongozi wanapatikana kwa mujibu wa katiba za vyama, mashirikisho na taasisi husika. Na leo tunatangaza uchaguzi wa shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania TBF, ambao uchaguzi mkuu wa viongozi unatarajiwa kufanyika tarehe 30 Disemba mwaka huu jijini Dodoma. Na fomu zitaanza kutolewa kuanzia siku ya leo tarehe 25 mwezi Novemba katika ofisi za Baraza la Michezo la Taifa zilizopo uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini vile vile zitapatikana kwenye tovuti yetu ambayo ni www.nationalsportscouncil.go.tz. Aidha, usaili wa wagombea wa nafasi mbalimbali katika uchaguzi huo unatarajiwa kufanyika tarehe 29, siku moja kuelekea kwenye uchaguzi huo. Na nafasi ambazo zinagombewa kwenye uchaguzi huo ni nafasi ya rais, nafasi ya makamu wa rais, nafasi ya katibu mkuu, katibu mkuu msaidizi. Kwa nafasi hizi nne za juu ada ya fomu ni shilingi 500,000. Lakini vile vile tuna nafasi zingine za makamisheni. Kuna nafasi ya kamishene wa mipango na maendeleo, vile vile kuna kamishna ya waamuzi, kuna kamishna ya watoto na maendeleo ya shule, kuna kamishene za makocha, kuna kamishna ya tiba na tiba ya wanamichezo, kuna kamishna ya watu wenye ulemavu, kuna kamishna ya waamuzi, kuna kamishna ya ufundi na uendeshaji wa mashindano. Kwenye nafasi hizi za makamisheni ada ya fomu ni shilingi 200,000. Na ada hizi ni kulingana na wao wenyewe viongozi wanajipima kulingana na chama husika, sio kwamba ni baraza ndo wanaopangia. Sifa za wagombea mbalimbali kwenye nafasi ambazo wanazigombea kwa mujibu wa katiba yao. Sifa ya kwanza, hata kwa sheria ya baraza lazima awe Mtanzania, mgombea lazima awe Mtanzania. Lakini sifa ingine kwa mujibu wa katiba ya TBF ni awe na umri usiopungua miaka 25 kwa zile nafasi za makamisheni na makatibu wakuu. Lakini kwa nafasi za juu mbili, makamu wa rais na makamu wake, ni umri usiopungua miaka 30.
Na taarifa hii ndiyo inatukamilishia Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Ulikuwa nami Teresa Mbuyumi, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Asante.